Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa tunaendelea na vipindi vyetu vya afya, siku ya leo napenda kuwajulisha kuhusiana na maumivu wakati wa mzunguko wa hedhi ama maumivu wakati wa hedhi. Hii ni hapo vipi na yanasababishwaje na unaweza vipi kuyaepuka pia kwa namna moja ama nyingine. Imekuwa ni wimbi kubwa sana wala wadada ama wanawake wengi wanapitia maumivu kipindi cha hedhi, hasa zile siku tatu za mwanzo ama siku mbili za mwanzo. Tunapozungumzia maumivu ya hedhi ama ovulation pain, tunazungumzia kwamba ni yale maumivu ambayo yanasababishwa na vile yai linavyokuwa linatoka kwenye ule mfuko wa mayai. Na kuna sababu tofauti tofauti ambazo zinasababisha wewe uweze kupata hayo maumivu wakati wa hedhi. Moja ya sababu kubwa ni condition ambazo ama hali ambazo zina affect ule mfuko wa mayai, mfano endometriosis ama ile uvimbe kwenye ile mfuko wa mayai ama ovarian cyst yenyewe. Zote hizo ni aina za uvimbe kwenye ule mfuko wa mayai. Lakini sababu nyingine inaweza kupelekea kwa nini unapata maumivu wakati wa hedhi ni baadhi ya magonjwa ya zinaa ama sexual transmitted infection ama STIs, mfano chlamydia infection. Ukipata chlamydia una uwezo una possibility kubwa sana ya kupata maumivu wakati wa period. Lakini pia sababu nyingine inaweza kuwa ni kama ulishafanyiwa ulizako operation yoyote, kuna zile scar tissue ama ile kovu linabaki wakati pale ulipofanyiwa operation pia. Sasa ikifika wakati wa period pia inaongeza risk ya wewe kupata maumivu. Lakini kitu kingine kwa nini unapata maumivu wakati wa period, yawezekana ni mimba kutungwa nje ya mfuko wa kizazi ama tunasema ectopic pregnancy. Sasa nini ama nini wengi wanafanya? Wanapohisi maumivu wakati wa hedhi, wengi wanakimbilia kupata zile painkiller ama antipain kama dawa zile za kutuliza maumivu, mfano paracetamol ama ibuprofen. Wengi wanafanya hivyo kwa ajili ya kuweza kujinusuru na yale maumivu ama kuweza kupunguza ile kasi ya maumivu. Lakini pia wengine mambo ya uzazi wa mpango pia yanasaidia kwa namna moja ama nyingine. Kutumia zile contraceptive pills wengine wanatumia kwa ajili ya kupunguza yale maumivu. Kitu kingine ni ama njia zingine za asili watu wanazotumia, unakuta wanachemsha maji ya moto, wengine wanakunywa ama wengine wanaweka kwenye mfuko na kuweza kurashia kwenye tumbo pale au sehemu ambayo yeye anasikia maumivu kama anajikandakanda hivi.